Tumekusanyika kwa ajili ya kumbukizi ya Mtume Muhammad, na mimi katika hadhara hii nisiwe na mengi ya kusema, kwa sababu ujumbe aliokuja nao wajina Sheikh Uthman na Al-Habib Al-Ustadh Musa Kasubi, maneno yao yalikuwa yanatosha. Mimi niwakumbushe tu umuhimu na ukubwa na utukufu wa huyu tuliyemkusanyikia. Mara nyingi mtu huwa anakosa adabu, anakosa heshima, anakosa nidhamu, hasa anapokuwa hatambui ukubwa wa yule ambaye amemkusanyikia au haoni. Leo hii mimi na wewe au mmoja wetu angekuwa yupo katika mahala ambapo kuna kiongozi mkubwa, angekaa kwanza kwa adabu, na hasa akifahamu huyo kiongozi anaweza kumtatulia matatizo yake. Huwezi kumkuta anakaa anachezea simu, huwezi kukuta ameenda pale aliyakuwa ananuka kikwapa. Nimeeleweka bado? Ataenda hali ya kuwa kajiandaa. Kwa nini kajiandaa? Kwa sababu yule anaenda kuonana naye ni mtukufu. Na hapa yamezungumzwa maneno makubwa yanayoashiria utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna maneno hapa yamesemwa, ndugu zangu wapiga dufu akili zao ziko kwenye dufu tu. Maneno haya wanayoyasema ni maneno makubwa sana. Kuna maneno yamesemwa hapa yakianza ya man adhaa mauliduhu al-akwan, ya man adhaa mauliduhu al-akwan. Mbele wakasema wa ahya manhajuhu al-arwah. Wenye kasida wale wanafurahi. Haya maneno makubwa sana. Maana yake kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio kuzaliwa kwa ulimwengu. Ujio wa tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio ujio wa mafanikio. Sasa kama ujio wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio mafanikio ya ulimwengu, hivi wewe kwa mtu ambaye ndiye mafanikio ya ulimwengu unaweza kufanya jambo la mzaha? Hauwezi hata kidogo. Yanayotokea yanaashiria bado hatujajua thamani ya Mtume Muhammad. Sasa mimi niwaambie, hakuna kiumbe bora, hakuna kiongozi bora wa kuheshimiwa na kuthaminiwa zaidi ya Mtume Muhammad. Hakuna. Sasa tujitahidi tunapokuja katika hadhara zetu kuonyesha maana na utukufu wa huyu tuliyemkusanyikia. Nikae na maneno haya. Wakati naingia katika hadhara hii, nimeingia katika geti kwa dakika moja au nusu dakika, nimeona hapa watu wakitoka wakienda nje, kuna tukio limetokea.
Nikamwambia dereva wangu, hebu fuatilia huko nje kuna nini? Naona hapa watu inaimba kasida wanatoka wanaenda nje, mfuatilia nje kuna nini? Akaniambia kuna gari aina ya BMW imekaribia kutoa uhai wa mtu huko nje. Ndivyo sivyo? Kuna mtu uhai wake imebakia kidogo, fanye nini? Aondoke. Maana yake kama mimi ningechelewa kidogo tu, pengine hilo jambo lingefanya nini? Lingenikuta mie. Sasa pengine kutokea kwa tukio kama hili watu wasipate ile tadabbur. Tunatakiwa tuzingatie katika kila tukio linalotokea. Tukio lilotokea, maana yake wewe mwanadamu unatakiwa ukae mkao wa kwenda kuonana na Mwenyezi Mungu wakati wowote. Na hii nafasi unayopata hapa ya kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam itumie vizuri. Kuna ndugu yetu hapo kaondokewa na miguu muda si mrefu, si tuko huku, ye miguu hana. Kwa tunatakiwa tukae mkao wa kujiandaa na safari ngumu. Na mara nyingi mimi nikisema safari hii ni ngumu, huwa napenda kuwapa watu mfano wa yule mtoto wa Nabii Allah Nuh na Isa ibn Maryam. Nuh alikuwa na watoto wanne takriban. Mtoto wa mwisho yule mziwanda alikuwa Kanaan. Walikuwa mtoto jeuri sana kama watoto wengi hivi sasa. Unamkuta mtoto kavaa kanzu lakini jeuri kwa mzazi wake. Akitumwa hatumiki. Na wazazi wengi wana vilio kwa watoto wao, wengi sana. Huyu ndiye mtoto ambaye baba yake alikuwa anamwambia njoo upande pamoja na sisi katika jahazi, anamwambia saawi ila jabalin yasimuni minal ma, baba mimi nitaenda kukwea kilima kile kitanilinda na hiyo unayoita gharika Mwenyezi Mungu. Alikuwa huyu, akazama pamoja na waliozama. Mwingine jina lake alikuwa anaitwa Sam, na yeye ndio asili ya Waarabu wote. Yoyote unayemjua Mwarabu, baba yake ni Sam ibn Nuh. Na Waarabu wa Dubai, mimi na wewe sawa sawa, asili yetu ni Ham. Waarabu wa Dubai manake weusi wote, asili yetu ni nani? Ham. Hadi wale wa South Sudani, wale Sudani ya Kusini, wale mtu mweusi yani alafu yani unakuta mtu mweusi kama mkaa, lakini ana uzuri fulani hivi, mtamu mtamu hivi. Weusi wa nini? Wajongoe. Sallallahu alaihi Muhammad. Siku moja nilikuwa na mwenzangu katika masomo Sudani, akamuona yule Msudani, akachukua simu anataka kumpiga picha, nikamwambia we tafuta hilo balaa. Akaacha. Kwa hiyo Waarabu wa Dubai, mimi na wewe asili yetu ni nani? Ham. Na wale wa China na vile vibwengo na mazombi yale yatakayokuja kutokea karibu na kiyama, asili yao ni Yafith. Asili yao ni nani? Yafith. Sasa siku moja wafuasi wa Isa ibn Maryam walimwambia Isa, wewe Isa bwana, wewe mabubu wamesema, vipofu wameona, viziwi wamesikia, sisi kwetu halitoshi hilo, tunataka utufufulie wale waliolala katika makaburi, tunataka uwatoe katika makaburi yao waje duniani. Isa akawaambia, kwani nyie shida yenu mnataka niwafufulie nani? Wakamwambia, si shida yetu tufufulie Sami ibn Nuhu, mtoto wa Nuhu yule ambaye ndiye Waarabu wote asili yao ni yeye, tunamtaka tufufulie. Akamwambia, kwani yuko wapi? Wakamwambia yuko nje ya mji. Ah, nipelekeni. Isa akaenda nao mpaka nje ya mji. Kufika kule wakamwambia kaburi lake hilo hapo. Isa akamwita yule Sam, ya Sam, ewe Sam. Sam hakutoka katika kaburi.
Ya Sam, Sam, Sam hakutoka katika kaburi. Ya Sam, Sam. Wakaona kaburi linajifungua, Sam anatoka katika kaburi hali ya kuwa kichwa chake kimeota mvi. Hali ya kuwa kichwa kina nini? Kina mvi. Mvi zipo za aina nne. Mvi zipo za aina nne. Kuna mvi za kurithi. Kuna mvi za nini? Unaweza kumkuta mtu tu ana miaka 20 lakini ana mvi zimejaa kichwani. Za kurithi, sio kwamba mtu mzima karithi. Kuna artificial za kutengeneza kama za joti. Zile ni nimeeleweka bado? Artificial za kutengeneza zile. Alafu kuna mvi za umri, yani umri ukiwa umeenda miaka 55, 60, 70, kuna mvi kichwani zinafanya nini? Alafu mvi za aina ya nne zinaitwa mvi za majanga. Mvi za nini? Za majanga. Yani mtu akiwa kodi yake ya nyumba haijui, anasomesha watoto kama hivi, watoto wanafungua shule, ajui ada atapeleka nini. Sawa sawa? Au mtu kula yake haijui. Yale matatizo yale yanaotesha nini? Mvi kichwani. Na ndio maana mmoja wasemaji akasema, walhamu yahtarimu aljasima nahafatan wa yushibu nasiyata sabiyi wa yuhrimu. Mawazo yanamchonga mtu mwenye mwili wake mpaka anakuwa mwembamba. Wa yushibu nasiyata sabiyi, na hata kichwa cha kijana kabisa unakikuta kina mvi. Wa yuhrimu. Na mawazo ya stress zinazeesha. Unamkuta mtu kazeka kabla ya umri wake. Sasa yule alipoonekana na mvi, Isa akamuuliza, wewe mvi umetoa wapi? Mungu kaniambia umekufa wewe bado kijana, mvi umezitolea wapi? Ah, Isa, nilivyosikia natakiwa nitoke katika kaburi, nilikuwa najua leo kiyama leo. Nilikuwa najua nini? Kiyama. Haya, niambie kuna jambo gani? Isa akamwambia, mimi nimekuitia shida yangu hawa. Hawanikubali, hawaniamini. Hakubali yeye. Shida yao nini? Wathibitishie wewe kuwa mimi nani. Akawageukia akamwambia, sikilizeni, huyu ni Isa ibn Maryam, ni roho ya Mwenyezi Mungu walioiweka katika mfuko wa Maryam, muaminini nyie. Wakamwamini. Baada ya kumwamini, Isa akamwambia, mimi nakupa option mbili, hiari mbili. Aidha uendelee kubaki pamoja na sisi katika maisha ya dunia, na ima ni muombe Mwenyezi Mungu akurejeshe katika kaburi. Yule Samu akamwambia Isa, bwana sikiliza, mimi habari ya kuendelea kuishi katika maisha ya dunia mimi hapana, nimeishi sana. Ungelikuwa wewe ungesemaje? Na yule mzee wa kuchungulia anakuja maulidini anachungulia kule nyuma, angesemaje? Ah, Rabbi rji'un. Mwenyezi Mungu bwana niache bwana. Yule mwamba akasema, mimi sitaki kurejea katika maisha ya dunia. Mimi bwana nataka nirejee kule nilipotoka, lakini kwa sharti hilo moja. Isa akamuuliza sharti gani? Akamwambia, ayuidhani rabbi min sakaratil maut, Mwenyezi Mungu anilinde na kupita kwenye mikono ya Israeli. Sitaki kupita tena kwa Israeli. Amtaki mwamba. Sasa kifo unakufaje hujapita kwenye mikono ya mwamba? Bana mimi nataka kurudi lakini kwa mwamba hapana. Isa akashtuka. Bwana niambie unachogopa wewe nini? Anasema unavyoniona mimi toka siku ile nilivyokumbana naye, balaa lake nalihisi mpaka leo. Sitaki nionana naye yule mwamba, sitaki kabisa hata kumuona. Natoka kufufuliwa Sam ibn Nuh na kufa kwake imepita zaidi ya miaka 3300. Miaka mingapi? 3000. Kifo kitu kidogo. Kifo sikwambia yale mambo ya ndani yale. Baada ya kifo yanayofuatia. Sio naeleweka au bado jamani? Naeleweka? Kwa hiyo lililotokea litukumbushe kwamba jamani, tuishi maisha ya kujiandaa kwamba wakati wote tunaenda kukutana na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Unaweza ukatoka hapa, Mwenyezi Mungu atulinde mimi na wewe, ukatoka ukakuta ndio sababu lolote likatokea, lolote likafanya nini katokea. Kwa hiyo lazima tukae mkao wa kujiandaa kwenda kuonana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waltanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha. Tukae mkao huu. Na hivi sasa tumeingia katika mwaka mpya, tujipime tulipotoka hali ilikuwaje. Hivi sasa tumeanza mwaka mpya, tunauanzaje huu mwaka mpya wa Kiislamu? Tunauanzaje? Wale watu ambao mwaka uliopita walikuwa wameumaliza na mikeka, mtu ana mkeka wake kaja nao mpaka maulidini. Tuache kubeti. Tuache kufanya nini? Na kubeti ni kama pombe, innamal khamru wal maisir, hakika pombe na kamari. Kwa nini Mwenyezi Mungu kaviunganisha hivi? Kwa sababu mtu ambaye anazoea kubeti, uwezo kuacha kubeti sio jambo dogo hili. Umwambie mtu mwenye mikeka yake kishazoea innamal khamru, hakika pombe na kamari, vitu vinafanya nini? Ni ulevi huu. Kwa hiyo wale ambao mwaka uliopita tabia yetu, mienendo yetu ilikuwa haifanani na Uislamu, tuachane nayo. Wale ambao tulikuwa tuna tabia ya kudeviate kutoka na wakina dada, tuache. Sisi watu wa Maulidi tuna tabia zetu. Watu wa Maulidi tuna nini? Tuna tabia zetu. Kuna baadhi ya watu namkuta mtu yuko maulidini yuko anachati na mke wa mtu maulidini. Anachati na nani? Na mke wa mtu. Shehe anafuta sura hivi. Simtaji, anafuta sura hivi. Lakini jamani, tumuishi huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi yangu ni hayo, mawaidha yashasemwa, mimi nilikuwa na kazia tukae mkao wa kwenda kuonana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haya ja'alana Allahu mimman tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla wa lam yu'thir al-hayata ad-dunya 'ala al-akhirati allati hiya khairun wa abqa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.